Tangu ugatuzi, kaunti hiyo imeshuhudia ongezeko la vituo vya afya kutoka 95 hadi 200. Lakini kama anavyosimulia Mary
Wa miaka 74 anapumzika baada ya kufanyiwa operesheni ya kurekebisha mishipa ya kutoa mkojo. Anasimulia hali ya utoaji wa huduma za afya sasa ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Mabadiliko ambaye niliona katika wakati ule, walifanya kazi kwa haraka.
More pathetic. Because you can go to a hospital, you take more of your time there. Even the service there was poor. Eh?
After devolution, nowadays services have been improved, and that long queuing is not there, and we are attended to faster.
For devolution, the queues were long, and for you to be attended to would take time. But now after devolution, I see some changes. Even if the queue is long, the services are provided as fast as possible.
Waziri wa afya kwenye jimbo hili Daktari Rosemary Obara anasimulia changamoto zinazowakumba.
Budget of about 3 billion, and because of UHC, we may get an additional allocation for health. Two-thirds of that is human resources. So it means 3 billion. So it means we are spending 2 billion on salaries.
Japokuwa wahudumu wa afya wanafanya kila wawezalo kuhudumia wagonjwa, hitaji la dharura sasa ni kuongezwa kwa idadi ya wahudumu wa afya. Mary Muoki, KTN News.
Kuanzia saa 12 hadi saa 4 usiku. Tutapeperusha moja kwa moja kutoka Strathmore Business School. Changia pia kwenye mtandao ya jamii kupitia #EmpowerOurNation. Pamoja tujenge taifa kuu lenye afya bora. Transform Kenya, Empower Our Nation.
Naam, tukiwa bado katika masuala haya kaunti ya Kisumu, mtazamaji, tuangazie bajeti iliyotengwa na serikali ya kaunti ya Kisumu kuboresha huduma za afya katika kaunti hiyo pamoja na huduma zinazotolewa.
Transform.
Naam, kunradhi mtazamaji, hizo ni takwimu za Nyeri. Tutakuwa tukikuchezea zile za Kisumu mtazamaji, jinsi ambavyo Mary Muoki alivyokudokezea kuna uhaba wa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo, ambapo kulingana na takwimu tulizonazo kutoka kaunti ya Kisumu mtazamaji, ni kwamba daktari mmoja kwa wagonjwa, tunaona kwamba daktari mmoja anawahudumia wagonjwa 44,634, na tukiangalia upande wa wauguzi, muuguzi mmoja anahudumia wagonjwa 2,383. Unaona kwamba kuna pengo kubwa ambalo lipo pale kuhusiana na huduma za matibabu ambazo zinatolewa na idadi ya wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisumu.
ambayo katika kalenda ya mwaka 2016 2017 ilitenga takriban shilingi bilioni 2.5 za huduma za afya, na katika kalenda ya mwaka 2018 2019 shilingi bilioni 3.1. Lakini je, serikali za kaunti zinapotenga pesa hizi, mbona hakuna dawa katika hospitali za kaunti? Tutakuwa tukiangazia hili muda usio kwa mrefu, lakini kwanza kabisa tufululize tuende kule Embu ambapo takriban majuma mawili yaliyopita wenyeji wa kijiji cha Kiriari kusini mwa Embu walilalamikia gharama ya juu ya huduma za matibabu katika kaunti hiyo, huku wagonjwa wengi wakisalia nyumbani kwa sababu hawana uwezo wa kugharamia huduma bora za matibabu katika hospitali za kibinafsi. Kulingana na wakazi hao, hata walio na huduma za bima ya kitaifa ya matibabu NHIF hawapati huduma inayofaa katika vituo vya afya, kwani dawa zinazopatikana katika kituo ama vituo hivyo ni za kupunguza tu makali.
Fever or something? Oh, you scratch? How old are you again? One more. So that, yeah. So I think three should be waiting. Or no. Why are we starting at number 20? All right. Who's the next number?
Na muda usio mrefu tutakuwa tukisikia kutoka kwa afisa mkuu mtendaji wa KEMSA kuhusu iwapo ni dawa hazipo au mbona hazifiki katika hospitali za kaunti. Lakini kabla ya mjadala wetu tuingie mahakamani ambapo mahakama kuu imekataa kusimamisha matumizi ya ushuru wa asilimia 16 kwa bidhaa za petroli. Mahakama hiyo imetoa uamuzi alasiri hii na kusema kwamba shughuli ya bunge haijakamilika hadi Rais Kenyatta atie sahihi au kukataa kutia saini mswada huo. Kutumika kwa ushuru huo kumepingwa vikali na Wakenya mbalimbali, haswa kwa kuwa unapandisha gharama ya maisha kando na kumlimbikizia Mkenya wa kawaida ushuru huo. Baraza la mitihani limetangaza utaratibu utakaotekelezwa kwenye mchakato wa kuandika, kusahihisha na kutoa matokeo ya mitihani ya darasa la 8 KCPE na kidato cha 4 KCSE mwaka huu. Mwenyekiti wa baraza hilo Profesa George Magoha ametoa onyo kali kwa walaghai wanaoshinda wakiwatembelea watahiniwa kwa madai kwamba wanayo majibu ya maswali kwamba watakamatwa na kuhukumiwa. Katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang amesisitiza kwamba mitihani ya kitaifa ni kioo cha kuonyesha uadilifu na jamii, na hivyo wizi wa mitihani hautavumiliwa kamwe. Walizungumza dhuhuri ya leo katika shule ya sekondari ya wasichana ya Pangani.
Get one right. What kind of teacher are you? And you confuse even the children who had marked the right things to change to mark yours, which is wrong. So Mungu atatuanga wewe. Are we together? So this time we expect center managers to know what is going on in order for an answer to be passed from room to room up to 20 rooms. It means somebody is working with it.
We shall not waste the time of our examiners marking exams of centers that have given us problem by exposing exams early. What we shall do is that we shall excuse those teams, but before we excuse them, those who are in charge will have to go through the process that such people must go through. That you will face the full wrath of the law, and for our children, we shall not waste their time by having them stay in school for 21 days doing an exam that we know we shall cancel at the end of it all.
All exams will be free from any compromising factors. Any supervisor, invigilator, or security personnel who attempts to compromise examinations will be apprehended immediately and charged in a court of law. All the organs of state have pledged to support this critical process.
Naam, kwa taarifa zaidi usikose kutazama taarifa zetu za KTN leo mwendo wa saa 1. Koech Ronald Tuitoe kutoka Kabarnet anasema KEMSA ni shirika la serikali au hebu tuelezee. Mwingine anasema jambo Zubeda, si jambo. Mimi hapa leo nimepata dawa ya mtoto wa miaka 3 lakini bei niliyolipa ni shilingi 600 kwa dawa mbili. Bei zaidi ya duka la dawa. Ni Moha akiwa kaunti ya Laikipia.
Hujambo Zubeda? Sijambo. Mimi ni John Ole Sunkuli kutoka Ngong, na kwa kusema ukweli sijawahi enda hospitali ya Ngong nikapata kuna dawa isipokuwa Panadol tangu mwaka 2010. Hata naona hii sekta ya afya haingegatuliwa. Ni hayo tu kwa leo. Kwani unasema ni hayo tu na bado hatujajadili hili swala? Mwingine anauliza, sijasikia sana Baringo ukosefu wa dawa. Ni serikali kuu inalipa au ni kaunti? Tutapata haya majibu muda usio kwa mrefu, usiende mbali.